Alaikum warahmatullahi wabarakati, wapenzi watazamaji popote pale mlipo wa Saimu Gwao Online TV, ni tarehe 27 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2022. Tupo katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam International Airport Terminal 3 hii. Hapa ni nao baadhi ya watu mbalimbali kama mnavyoona mahujaji wamekusanyika leo hii, lakini miongoni mwa waliokusanyika wapo viongozi, nao hapa shehe wa mkoa wa Kigoma mwenyewe atajitambulisha na baadaye atatia maneno kuhusu nini kilichomleta hapa katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam huu.
Mimi jina langu naitwa Sheikh Hassan Idi Kiburwa na mimi ni Sheikh wa mkoa wa Kigoma, na nipo hapa kwa ajili ya kuwasindikiza mahujaji wa Tanzania wanaoanza safari yao usiku huu kwenda nchini Saudi Arabia kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya haji. Na kama unavyofahamu, ibada ya haji ni moja ya nguzo kubwa za Kiislamu ambalo Muislamu anatakiwa kuitekeleza japo mara moja kwa mwaka kwa maisha yake, sio mwaka, kwa maisha yake yote. Sasa leo kuna taasisi ya Tauhidi na Ahlu Sunna wanasafiri, na pia wako ndugu zetu na jamaa zetu na ahli zetu ambao wanasafiri leo. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kwenda kuwashindikiza, na muda mfupi ujao tutaraji kwamba inshallah kutakuwa kumeanza taratibu za kufungua kaunta na kucheki watu kwa ajili ya kubodi ili safari ianze. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba huduma ni nzuri, uwanja kama mnavyoona umepanuka, ni mkubwa, hakuna usumbufu wala hakuna kero yoyote. Na hata taasisi zinazopeleka mahaji zimejipanga, kwa sababu naona kwamba kila kitu kinakwenda kulingana na taratibu, na sijasikia malalamiko kutoka kwa mahujaji. Lakini kusema kweli ni mambo mazuri. Wito wangu ni kwamba kama hujakaliwa vibaya, basi jitayarishe na wewe kwa ajili ya kuhiji mwaka huu au mwakani, kwa sababu ni moja ya mambo muhimu sana utakayokuwa umeyaweka katika historia yako.
Shehe wa mkoa wa Kigoma, je, kwa mkoa wako Kigoma mwaka huu wamejitokeza japo wawili watatu?
Kwa mkoa wetu wa Kigoma, naam, wamejitokeza mahujaji wengi. Mkoa wetu ule mahujaji wake ni wengi. Leo nimekuja kushindikiza mimi mahujaji wa Kigoma kwa karibu watano. Lakini kwenye BAKWATA kule wapo wengine kama 10 hivi au 12 wanakwenda kule. Kuna wamegawanyika gawanyika kidogo, lakini wapo sana, wapo.
Inaonekana mkoa wa Kigoma kuna hamasa sana ya watu kwenda hija. Siri yake ni nini?
Siri yake ni kwamba watu walifundishana mapema, kama ambavyo watu walifundishana kujenga misikiti kule, watu walifundishana pia kuhiji. Nafahamu kwamba ni moja ya mambo, na hata siku hizi kuna nafuu kidogo. Zamani ilikuwa hija kwa Kigoma ni mashindano, watu wanashindana, huyu kaenda na mimi naenda mwaka kesho. Kwa hiyo swala hili ni urithi, tuna urithi kutoka kwa mashehe zetu wa zamani, walifundisha vizuri kwamba watu wa hiji. Kwa hiyo kuna mwitikio bado mkubwa kidogo.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Hamisi Idi, nimetoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumsindikiza mke wangu anayekwenda hija, tukiwa tumeongozana na dada yangu mdogo aliyenifuata mimi katika kuzaliwa. Kwa hiyo tuko airport hapa kwa ajili ya kusubiri safari ya kwenda huko Maka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zaituni binti Rashidi. Niko hapa kwa ajili ya kumsindikiza wifi yangu ambaye Mwenyezi Mungu akijalia anaenda huko kwa ajili ya ibada ya hija.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Halima Simfukwe, ni miongoni mwa mahujaji watarajiwa watakaosafiri na taasisi ya Tauhidi Network. Tuko hapa tunasubiria usafiri.
Namwomba Mwenyezi Mungu atusafirishe salama na aturejeshe salama.
Mpe na mwenzako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Johari Abdalla Shabani kutoka Bukoba. Nimekuja hapa, nimesubiria usafiri wa kwenda hija. Mwenyezi Mungu amenibariki, nguzo ya tano amenipa. Alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi Idris Ahmed Kulele nimekuja hapa International Airport, yani Terminal 3, kumsindikiza mke wangu Tatu Suleiman Kulele Kikwete ambaye anakwenda hija kwa mara ya kwanza. Namwomba kila la kheri, aende salama, rudi salama, na mimi inshallah Mwenyezi Mungu aniombee niweze kuwa na uwezo na mwaka mwingine mimi niende huko kwenye hija.
Bismillah. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Rabia Ali, mzaliwa wa Zanzibari, mkaazi wa Segerea. Ewala. Nimesimama hapa kujitambulisha kwamba tauhidi yani iko vizuri kusema ukweli, lakini makosefu mapungufu madogo madogo hayakosekani na ya lazimu yatakuwepo, ila ndo safari ya heri inavyokuwa. Tunawashukuru kwanza viongozi wetu, wamejitahidi kadiri ya uwezo wao mpaka sasa hivi hapa tumefika airport, bado hatujaingia kwenye ndege tu, lakini kusema ukweli mimi sina la kusema, lakini nawashukuru sana kwa mpaka kupigana mpaka tukafika hapa. Nashukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awalipe viongozi wetu na awaondoshee matatizo na awajalie, atujalie pamoja na sote tuende safari yetu salama na turudi salama, na inshallah kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Yeye ndio alotuita na tumeitikia, hakuna mwingine isipokuwa yeye. Yani mimi nawashukuru sana viongozi wetu kwa kazi kubwa walioifanya, na wawe pole, hasa dokta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Nasor Nasir Ngenzi, ni mkazi wa Tabata Segerea. Nimewasindikiza wazee wangu wawili akiwa ni baba na mama wakiwa katika safari ya kuelekea hija. Tunashukuru viongozi wa kikundi hiki cha Kiislamu ambao wanashughulikia safari za hija kwa Waislamu. Wallah ajalie kila la kheri na ajalie katika mafanikio mema kwa hizo kipindi kijacho tena. Nashukuru kwa hilo. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi hapa ninaitwa Amri Athmani Katabwa, ninatoka mkoa Kagera, wilaya ya Muleba, kijiji Karutanga. Niko hapa nikijiandaa kwenda hija kwenye nyumba takatifu Maka. Kwa hiyo niko hapa nasubiri viongozi wangu, nasubiri na ndege ili niweze kusafiri kuelekea mahala patakatifu Maka na Madina. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atusaidie.
Hii ni hija yako ya ngapi naye?
Hii ni hija yangu ya kwanza.
Hija yako ya kwanza. Unajisikiaje furaha yako katika nafsi?
Najisikia furaha sana endapo Mwenyezi Mungu atanijalia nikatimiza lengo langu.
Unatoa wito gani kwa jamii?
Natoa wito kwa jamii na wenyewe Mungu awajalie waweze kufika mahala patakatifu Al-Kaaba insha Allah. Nasafiri na taasisi inayoitwa Al-Husna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abdul Bari Alhaji Ahmad Uthmani Kagimbo. Mimi tokea mkoa wa Mwanza, lakini naishi Geita. Na lengo kubwa lilonileta hapa airport kwa ajili ya kwenda kwenye ibada tukufu, ibada ya haji. Kwa hiyo hapa tunasubiria viongozi wetu watakapofika, basi tuwe utaratibu utakaofuata kwa ajili ya kile tunachokusudia kukifanya.
Ni hija yako ya ngapi?
Hii ni hija yangu ya kwanza. Hija yangu ya kwanza, lakini tulijiandaa kuanzia 2020. Basi ikawepo tatizo la kuzuia kwamba watu wasiweze kwenda kwa sababu ya maradhi yaliyojitokeza. Alhamdulillah, mara hii basi ndio tukapewa taarifa kwamba tujiandae kwa ajili ya kwenda Wenye kuizuru nyumba takatifu Al-Kaaba na tuketembele Masjidi Nabawi. Na wahusia waweke nia, kwa sababu ibada yoyote ni nia. Ukishatanguliza nia, basi unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwezesha katika lile unalokusudia unalipata. Waweke nia kwa ajili ya kuizuru nyumba takatifu insha Allah. Salamu alaykum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Masruhi binti Alhaji Ahmad Athmani Kagimbo. Mimi Allah amenijalia kufika hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yangu ambaye anaitwa Abdul Bari Alhaji Ahmad Kagimbo. Kwa kweli ninamwombea kwa Allah ampeleka salama na amrejeshe salama, na ninamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akifika huko ataje jina langu na mimi Mwenyezi Mungu anipe nia niweze kufika kwa ajili ya kutufu Kaaba insha Allah Taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninaitwa Lailat Alhaji Ahmada, niko hapa kwa ajili ya kumsindikiza kakaangu anaitwa Abdul Bar Alhaji Ahmad Athman Kagimbo. Namwombea kwa Allah aende na amani, arudi kwa amani insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fatma Shil Aden, natokea Bunju Mianzini. Ninaelekea hapa, nipo uwanja wa Mwalimu Nyerere Terminal 3, naelekea Hija mwaka huu nikiwa na taasisi ya Tauhid. Kwa hatua niliyofikia mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nawaomba mliobaki ambao bado hamjajaliwa, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu na nyie mpate nafasi ya kuelekea huko. Kwa kweli bado hatujafika, lakini hapa tu tuna faraja kiasi cha kuonyesha kama vile umefika. Wahadha salamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi ni Namwali Binti Hassan Kiburwa, ndo jina langu. Kwa hiyo niko kwenye safari ya kwenda hija. Hivi sasa niko airport, nangojea usafiri wa kwenda Arabuni alipolala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupeleke salama na atufikishe salama kwa baraka zake za Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku ya leo. Tumeanza mafunzo yetu kwa ajili ya ibada ya hija ambayo ni nguzo ya tano ya dini yetu ya Kiislamu. Tumetia nia, lakini tumetia nia kwa taasisi ya Tauhidi. Tunawashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kwa mafunzo yao ya kukuwezesha wewe uweze kufanya ibada hii hata kama uko peke yako. Pili, kwa kutuandalia mpaka na vifaa. Kuna sare za kwenda nazo. Tukifika kule kuna hoteli maalum. Tuna uhakika kwamba tutafika sehemu, tutakaa na kufanya ibada yetu vizuri. Tutakula bila matatizo. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa. Kwa sababu kazi wanayoifanya ni kazi ambayo inahitaji imani kubwa sana. Ni kazi ambayo inatakiwa ujitoe. Ujitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaona kwamba pesa unayoitoa ni kubwa, lakini sio dola nyingi sana kwao wao. Dola zao ni 6,250 ambazo ukilinganisha na taasisi nyingine sio kubwa sana. Na kama una nia huwezi ukaiona kwamba ni kubwa, kwa sababu umetia nia na hitaji lako ni kwamba ukafike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunawaombea wazidi kuendeleza zaidi, na sisi tutakuwa ni wahanga wa tauhidi na kuanza kuwatafuta na wengine wakatimize ibada hiyo na tauhidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tupo hapa airport ya Dar es Salaam, tunafanya maandalizi kwa ajili ya ibada ya kwenda haji. Na asili leo kama vile unavyoona watu leo ni wengi katika eneo hili. Lengo kubwa tunaenda katika mji wa Maka kwenda kutekeleza ibada ya haji, ambaye kila mmoja hapa tuliko ametia nia ya kwenda kutia adhima hii ya ibada kabisa tukufu. Na asli sisi kikubwa hapa tupo na Sheikh Alhaji Njuki, basi atakuja hapa ili asli aweze pia kutoa taarifa vizuri. Asli kikubwa ili aweze kutuelekeza namna ya safari yetu na namna ya kutia nia kwa ajili ya ibada tukufu tunaweza kuiendea. Mimi nimetoka katika mji wa Dodoma, wilaya ya Chemba, kijiji Songolo, na pia tumetia safari hii nia ya kwenda kutekeleza ibada hii ya haji. Kwa jina langu ni Alhaji Darwish wa wilaya ya Dodoma. Hii ni hija, nakumbuka nimeenda awamu 7 na umra moja kama 8 hivi. Kwa hiyo asili nashukuru Allah, na leo pia Mungu ameweza kunipa fursa ya kuweza pia kurudi katika mji wa Maka kwenda kutekeleza ibada ya haji. Nimeenda na taasisi mbalimbali. Kwanza nimeenda na taasisi Istiqama, nikaenda na taasisi Sunnat wal Jamaa, nikaja nikaenda na taasisi Al-Bushra, nikaenda pia na taasisi ambayo tunaita TCDO. Pia taasisi zote hizo nimezitumia katika safari zangu mpaka na leo hii pia natumia taasisi ya Zamzam kuelekea pia katika mji wa Maka. Kwa hiyo hili pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe safari hii, basi tuende salama na tukatimiza kwa salama, na Mungu aweze kuturudisha Tanzania pia tukiwa salama. Siri ya Maka, kwanza kila mmoja ambaye anakuwa aliyowahi kupata bahati ya kwenda katika mji wa Maka anatamani kurudi mara kwa mara kuliko hata yule ambaye hajapata bahati ya kwenda. Kwa hiyo mimi asili siri ya kurudi ya kwenda Maka na kurudi, asili siri ya kwanza nimegundua kwanza siri ya mji ule, alafu ibada yenyewe ni adhimu. Unaonaje kutoka katika mji wa Tanzania hapa ukaenda katika mji wa Maka, ukawa wewe ni miongoni mwa wageni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natamani kwa kila mwaka ambayo nasikia ibada inafanyika, basi natamani kuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu katika mji wa Maka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaji Rashid Said Salim Njuki, mwenyeji wa Arusha. Nimekuja kwa sababu ya kujiandaa na safari ya haji, na insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu kwa wote ambao waliotia nia ya mwaka huu insha Allah. Na pia tunafahamu Qur'ani imesema waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan, na Mwenyezi Mungu ametoa idhini ya kuwaita watu waje kwenda kuizuru nyumba yake tukufu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu katika mwaka huu watakaokuwa wamejaliwa hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura wa tijaratan lan tabur. Na pia tunafahamu ya kwamba watu wote waliokuwa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wako tayari kwa sababu ya safari, na kubwa ni kuwa na nia zilizokuwa thabiti kwa hayo wanayokwenda kuyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie na ziwe ibada zenye mafanikio.
Kwa mimi ninawaomba wale ambao watakaojaliwa safari ya haji waweze kuitekeleza kwa umakini na waweze kufata sheria za Mwenyezi Mungu na waweze kutekeleza yale yote yaliyoamrishwa katika Qur'ani na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia ni kuwahusia tu kufuata wale viongozi wote ambao tutakaojumuika nao katika safari hii ya hija. Na pia kitu kingine, wale ambao hawajajaliwa watie nia mapema waweze na wao kwenda kuitembelea nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liadhmi sha'niha, kutokana na utukufu wa nyumba hiyo, wa adhmu Masjidi Nabawi, na kwa utukufu wa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa adhmu ma fiha min sirati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na inapatikana katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia ni miji ambaye nuzila fiha alquran, iliyoteremshwa Qurani, na ni miji ambaye taallama fiha al-a'immati al-arba'a, waliojifunza maimamu wakubwa kuielezea dini ya Uislamu, na ni miji ambaye walolelewa maswahaba radhiallahu anhum, na ni miji ambayo alikanyaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mwanaisha Masud, ni hujaji wa mwaka 2017. Nilikwenda na taasisi ya Tauhid. Ninachoweza kusema ni kwamba kwa ambao wamejaliwa kwenda kuhiji mwaka huu, Mwenyezi Mungu awajalie wepesi wa ibada, awajalie ibada yenye kukubaliwa. La muhimu ni kuzingatia mafunzo ambayo wamepewa ili wakaifanye ibada kwa usahihi, waweze kunufaika kwa ajili ya dunia na ahera, na wawe watiifu kwa viongozi ili waweze kufuata yale matendo vile yanavyotakiwa, kwa sababu wao ni wageni katika nyumba ya Allah. Kwa hiyo mgeni mtiifu ni bora zaidi, na Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao ni watiifu kwa viongozi wao. Vinginevyo wanaweza wakajikuta wanaenda kinyume na matendo kwa sababu ya kutokufuata mwongozo. Kwa hiyo wazingatie mafunzo na wafate mwongozo ambao watakuwa wanapewa na viongozi. Wakifika huko wasisahau kutuombea mahujaji ambao tulishakwenda ili tuende tena, na waombee waumini wengine wa Kiislamu ambao hawajaenda waende. Hakika ibada ya hija ni yenye manufaa kwa dunia na akhera. Tunatakiwa tuhamasishane, tuipe kipaumbele ibada ya hija kwa kila mja Muislamu tangu akiwa mdogo, ambapo ana nguvu ya kuweza kuperform ile ibada vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwanaidi Sadiki Hamis, ni hujaji mtarajiwa ambaye leo hii tunaanza safari yetu na Tauhid Development Network. Hakika tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha siku ya leo, na tunashukuru taasisi ya Tauhid Development Network kwa mafunzo bora na yaliyoeleweka vizuri kwa kila hujaji ambaye amehudhuria katika mafunzo hayo. Hakika tumepata mafunzo ambayo kazi kwetu ni kwenda kuyatekeleza ipasavyo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hija yetu iwe makbul na atujalie kile ambacho tumekisoma tukiingize katika utekelezaji katika semina zetu za wiki 6 kabla ya siku hii ya leo ya kwenda katika ibada ya hija huko Maka, Saudi Arabia. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Suhaila Walid Musa na mimi ni hujaji mtarajiwa insha Allah. Kuanzia leo naweka nia, nimemsindikiza tu mama yangu leo, ila Mwenyezi Mungu namuomba awafikishe salama na awarudishe salama na wawe wenye hija yao iwe makbul. Na ningependa kusema kwamba tutie nia hali ya kuwa bado vijana na tuna nguvu zetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuafikishe nasi tuende tufike huko.
Allahi taala wabarakatuh. Tunashukuru leo ndio imefika siku ile ambayo mahujaji walikuwa wanaitamani Alhamdulillah, kwa bitaufiki ya Mwenyezi Mungu na juhudi za viongozi wa taasisi mbalimbali, hatimaye leo mahujaji wako hapa airport wakisubiri wakati wao wa kuingia kwenye ndege ufike ili waanze msafara wa kuelekea Saudi Arabia kwa kuitekeleza ibada yetu ya hija. Na tunashukuru kwamba leo kuna zaidi ya taasisi tatu zinaondoka kwa pamoja. Kuna wanaoondoka na ndege ya Oman Air na kuna wanaoondoka na ndege ya Egypt Air, lakini wote tuko pamoja alhamdulillah. Tunamshukuru Allah ametuweza kutukutanisha, na tunashukuru kwamba mandhari ya hapa leo yako mazuri. Kwa hiyo mahujaji wote wako kwenye furaha. Inshallah Allah tuwafikishe na tunaloliendea huko lote liwe jepesi.
Hujajitambulisha.
Mimi naitwa Sheikh Abbas Osman Bantulaki, mwenyekiti wa taasisi ya Zamzam.
Je, mwaka huu taasisi watu kwa Tanzania bara labda unaweza ukawa unajua wanaenda watu wangapi?
Tanzania bara estimate ilikuwa watu kwanza ilikuwa total yote ilikuwa 2700, lakini kutokana na ugumu na taarifa zenyewe zimekuja ghafla ghafla, mpaka sasa idadi ambayo inaweza haijathibiti sawa sawa, lakini kwa Tanzania bara imeshuka hadi kufikia 1400, 1300. Lakini inshallah mpaka siku ya mwisho ambayo ni tarehe 3 Julai ndio siku ya mwisho kuingia Maka, tutajua idadi kamili iko vipi.
Je, kitu gani kilichosababisha mwaka huu gharama zimepanda sana labda?
Gharama zimepanda, kwanza ni sababu ya matatizo ya corona ya miaka miwili kusimama kwa hija, kwa hiyo gharama zote zimeongezeka kule Saudia. Pili, kilichofanya gharama zipande, idadi ya mahujaji mwaka huu imepunguzwa ulimwengu mzima. Badala ya kwenda milioni 2.5 kama ada au milioni 3, mwaka huu ni milioni 1 tu mahujaji wa ndani na wa nje. Kwa hiyo hii imepelekea gharama ziwe kubwa na maandalizi yake yawe makubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Atik Rashid. Nashukuru maneno yote amemaliza Sheikh Abasi ambaye tulianza mambo ya haji tukiwa wadogo, yeye akiwa mwanafunzi katika viwanja vitukufu vya Makka na Madina, na sisi tulikuwa vijana ambao tunaanza kuwahudumia mahujaji wakati wa taasisi zilivyokuwa zimeanzishwa kuwa zaidi ya moja. Kwa hiyo nawatakia kila la kheri mahujaji wote, waende salama na warudi salama, na wasione dhiki yoyote kwa miaka hii, kwani miaka hiyo ya nyuma ilikuwa dhiki kubwa ya usafiri, lakini wallahi alhamdu sasa hivi tatizo la mitihani tu ya corona iliyopita, lakini alhamdulillah sasa hivi nadhani na miaka ijayo haji itakuwa nyepesi kwetu, isipokuwa nafsi ndio ngumu. Watu wanatakiwa wajue kwamba kuhiji ni fardhi, na inaposema kwa mwenye uwezo sio awe tajiri, hapana, kuweka nia na dhamira ya kwenda kuhiji, pale ndio Mwenyezi Mungu atakujalia kukufanikisha jambo lako. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Bi Halima Hussein Sumae, ninatokea Dar es Salaam, Temeke, maeneo ya Mbagala, Kongowe. Hapa nilipo nipo kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya safari ya hija, na ninaondoka na taasisi ambayo inaitwa Tauhidi Development Network. Wa hadha, assalamu wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi naitwa Yahya Njama, ni mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam. Leo nimekuja hapa Dar es Salaam International Airport kwa ajili ya kusindikiza mahujaji, na nimekuja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kwa sababu binti yangu anasafiri kwenda hija mara ya kwanza pamoja na mke wangu. Yeye ameshasafiri mara nyingi, lakini pia anakwenda hija. Lakini sababu ya pili pia kwa sababu kusindikiza mahujaji tunaona ni jambo zuri, kwa sababu wanakwenda kwenye safari hii kubwa. Tunakuja kuwatakia, kuwaombea dua na kuwatakia safari salama na kuungana nao pamoja katika safari yao hii. Kwa hiyo ndio maana leo nimekuja hapa Julius Nyerere International Airport kwa ajili hiyo.
Wapenzi watazamaji, ni kama mnavyoona, hiyo ni Julius Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam, ambapo ni mahujaji wa taasisi mbalimbali hapa tuko nao katika uwanja huu. Pembeni yangu hapa ninasogea ni naye mwenyekiti wa taasisi ya Tauhidi Injinia Musa Nati.
Maandalizi kwa kweli yanaendelea vizuri, japo tumekuwa na changamoto kidogo, hasa upande wa kutoa zile visa, kwa sababu kumekuwa na uchelewefu katika utoaji wa visa, lakini maandalizi mengine yote yameenda vizuri sana, na kwamba watu wamepata darasa za kutosha, wameandaliwa, na tunatarajia kuwa hija yao itakuwa ya salama. Mwenyezi Mungu aifanye, afuatilie wepesi waweze kuhiji na kurudi wakiwa wamefutiwa madhambi yao yote.
Shukrani mwenyekiti. Wapenzi watazamaji, ninaye kiongozi mwingine hapa wa Tauhidi, Dr. Mkopi. Dr. Mkopi, una lolote la kusema kuhusu safari ya leo kwa mahujaji wa Tauhidi?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli sina la kusema, ila cha msingi kwamba maendelezo yanaendelea vizuri. Sema tuna changamoto ambazo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuzitatua, na hizi zinatokana na upatikanaji wa visa kwa mahujaji wetu. System iko very slow, lakini tunajitahidi kadri tunavyoweza ili kusudi wakati ukifika watu wote waweze kupata, lakini hakuna, tunategemea kabisa inshallah hakuna hujaji atakayebaki. Labda changamoto iliyobaki, labda kuna baadhi wengine watachelewa, watawahi kwenda, wengine watawahi kubaki. Hiyo ndio changamoto kubwa kabisa, lakini tunategemea mahujaji wote watasafiri, lakini Mungu akijalia kheri inshallah wote wataenda inshallah kheri. Shukrani.
Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona mahujaji wa Tauhidi wamekaa sehemu mbalimbali hapa wakiwa wanajadiliana mambo ya hapa na pale. Ngoja ni watafute kina mama hapa wajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwanaisha Huseni, ni mkazi hapa Dar es Salaam. Niko hapa uwanja wa ndege, ni mtarajiwa wa kwenda hija. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie nipate hija ya salama. Pamoja na hapo jamani, ndugu zangu, niko hapa nina furaha kubwa na taasisi yangu ya Tauhidi ambayo imenifurahisha mpaka imenipatia nafasi hii. Nashukuru Allah mpaka dakika hii. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba kila mwenye kujaliwa na Mwenyezi Mungu aifuate ibada hii ambayo ni ibada nzuri, nguzo tano katika Uislamu. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu wa Tauhidi kwa kutufanyia safari yetu hii. Kwa hiyo inshallah, karibu bia.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Tuko hapa airport gate number 3. Tumekuja hapa kumsindikiza anti yetu kuelekea kutimiza nguzo tano ya Uislamu ambayo ni hija, na tunamwombea safari njema, na sisi Allah tuwezeshe tuweze kuikamilisha insha Allah. Tunafurahi sana kwa kuondoka na taasisi ya Tauhid. Tuna imani atapatiwa huduma nzuri sana. Tunafurahi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tuko hapa airport ya Dar es Salaam Terminal 3 kwa ajili ya maandalizi ya safari ya hija. Alhamdulillah mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa taasisi ya Jamarati. Mahujaji wangu wako salama wakiwa na afya nzuri kabisa, na sasa hivi wako katika kubodi kwa ajili ya maandalizi ya kuruka kutoka hapa airport ya Dar es Salaam kuelekea Muscat. Natoa wito kwa kina mama, wazee na vijana, maandalizi ya safari ya hija yanataka mapema. Kwa ufupi, changamoto ni nyingi, lakini alhamdulillah zinakabilika. Kwa hiyo watu wajiandae mapema, wajiandae kimwili, kiakili, kimali, na pia kuweza kuwekeza mapema katika kujikamilishia mambo. Unapowahi kulipa mapema, basi mambo yanakwenda vizuri, lakini unapochelewa kuna changamoto nyingi ambazo zinakabili na zinasumbua. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atusafirishe salama. Taasisi ya Jamarati tumejipanga vizuri, niko na amiri wangu Sheikh Musa Yusuf Kundesha, na mimi naongea hapa ni katibu mkuu wa taasisi ya Jamarati Bi Mayasa Sadala. Asanteni.
Kwa jina naitwa Naima Abdalla Besta, niko hapa Terminal 3 na tarajia kusafiri kwa ajili ya ibada ya hija.
Kwa kupitia taasisi ya Tauhid Development Network. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya jamii, ni daktari wa falsafa, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia mwaka huu kwa mara yangu ya kwanza kufanya hii ibada adhimu ya hija. Alhamdulillah. Na tumejiandaa kwa muda mrefu kwa kweli, tangu kipindi kile ambacho safari zilifungwa kuanzia mwaka 2020 safari zilifungwa na tulianza mafunzo, alafu baadaye safari zilipofungwa tukaacha. Safari zilifunguliwa tena baada ya chanjo kuingia Tanzania na safari, na sisi tukapata nafasi ya kupewa nafasi ya kwenda kufanya ibada ya hija kama wengine. Tumefanya mafunzo kwa muda mrefu, takriban kama wiki 6 au zaidi, na tumeelekezwa kila siku namna ibada ya hija inavyofanyika, mambo gani ya kufuata, mambo gani ambayo yanaweza kuharibu ibada yako na mambo gani ambayo unatakiwa uyaache. Na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwanzoni nilikuwa naogopa, yani sijui nafanyaje, kwa sababu unasikia kwa watu kwamba kuko hivi nafanya hivi, lakini kwa kupitia taasisi ya Tauhid tumepewa mafunzo na mashehe mbalimbali, mpaka sasa hivi najiamini kwamba naweza nikaenda, hata yule kiongozi wangu ambaye nitakuwa naye akinipotea naweza nikafanya ibada yangu bila wasiwasi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alaina alhajja wa ja'ala alhajja min rukni min arkani alislami. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi qala wa huwa asdaqul qailin inna Allaha kataba alaykumul hajja fahujju. Wa ala alihi wa sahabihi alladhina tamassaku ma'a nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haqqa tamassuki fi shara'i dinillah wa fi ada'i wajibati wa minhum hajjul akbar. Allahumma barik lana wa jallana khaira wa tawfika wa kamala. Kubwa, tuko hapa uwanja wa ndege hivi sasa na tuelekea katika ibada tukufu, na hakuna ibada isiyokuwa tukufu, ambayo ni ibada ya hija, ambayo ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema buniyal islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, au kwa kutumia nguzo tano. Hiyo ala ukiifanya isti'la, manake hizo nguzo tano, ala ukiifanya isti'ana, kwamba hizo nguzo tano ndio zinazofanya Uislamu uwe sawa na usimame imara na uwe kamilifu. Basi katika hizo nguzo tano akaifanya hija ni mojawapo katika hizi nguzo tano, na sisi tuenda kutekeleza hilo, na kubwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hija, kwenda hija kuna tafsiri nyingi. Moja, ile tu kuitika labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, kumwambia Mwenyezi Mungu nimekuitika. Basi tafsiri ya kwanza ni kwamba ulishaitwa, wewe umeitwa, na aliyekuita si mfalme wa nchi au mfalme wa Saudia kama hivi ilivyo, bali aliyekuita ni mfalme wa wafalme wote. Ni jambo kubwa. Sisi twafahamu tunapoitwa na wafalme wa nchi ni moja ya jambo, ambalo unaona kwamba hili ni jambo kubwa. Sikuambii kuitwa na mfalme wa wafalme, ambaye mfalme huyu pia huko anawaita wafalme. Na katika mkusanyiko huo, tafsiri ya kwanza ya hija ni kwamba umeitikwa, wewe umeitwa, na katika kuitwa umeitika. Ndio maana kila mmoja anatafakhar katika viwanja vile akisema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba unakwenda kujumuika kufanya tena jambo ambalo walifanya mitume karibia wote. Unajua kiramul fi'li tuqaddaru bikiramil fa'ili, eh? Utukufu wa kitendo unapimwa, unakadiriwa kwa utukufu wa mtendaji. Hija vile kwamba wamehiji mpaka malaika mwanzoni, kabla kabisa ya Adamu alayhi salam, ni malaika walikuwa wakizunguruka Al-Kaaba kwa muda wa miaka 70,000, kwa muda wa miaka 70,000. Halafu baada ya hapo akaja nabii wa kwanza mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba haji, unapokwenda hija, moja ya tafsiri nyingine unaoipata, unakwenda kujumuika kwenye kitendo cha watu watukufu. Lakini tafsiri nyingine ni kwamba unakwenda hija kwenye baitu min buyutillah, jengo tukufu, nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhana. Haina maana ya nyumba kukaa, lakini nyumba ni ule tu utukufu, ni jengo ambalo si tu kwamba ni jengo la kawaida, ni jengo ukitumia akili ya juu juu unaweza ukajiuliza kwa nini nazunguruka jengo hili, lakini ukitumia akili ya kimaana kwamba sisi yako matukufu mengi na mambo mengi yamefichwa ambayo hatuyaoni, ni ghaibu, utapata kwamba pale unafanya jambo kubwa, kwa sababu mitume wote wamezunguruka pale, malaika wamezunguruka, na wewe unakwenda unazunguruka, unakwenda kufanya Safa na Marwa, unakwenda kadha wa kadha. Kwa moja tafsiri nyingine ni kwamba unakwenda kufanya jambo ambalo ni tukufu sana na viwanja vitukufu, na unakwenda kwenye baitu min buyutillah. Tuambiwa pale kwenye Al-Kaaba pale, hidhana Al-Kaaba, kama ungekwenda moja kwa moja juu, basi ungeenda ukakutana na ile sehemu na Baitul Izz, mahala ambapo Qur'ani, nyumba ya mwanzo ambayo Qur'ani ilishuka hapo kutoka Lauhi Mahfudh, na sambamba yake unakwenda kila mbingu ina baitu min buyutillah, jengo kama lile, au mpaka unafika katika mbingu ya saba ni Baitul Maamur. Lakini hidhana hivyo mpaka kurusiyu iko usawa huo huo, na arshi ya Mwenyezi Mungu iko usawa huo huo, lakini na pepo ya Mwenyezi Mungu iko usawa huo huo. Sasa wewe unakwenda unafanya jambo lile, jambo ambalo katika mbingu ya saba wanaingia malaika 70,000 wanatoka na kadhalika na kadhalika. Ni kwamba safari ya kwenda hija yahitajika mtu kujua kwamba sio ziara ya utalii kama kwenda kuangalia mbuga za wanyama, ni ziara ya kuitika mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kule watambulika mbele ya Mungu, lakini hata mbele ya wakazi wa kule na mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu kwamba hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile tu kwamba wewe mwenyeji wako ni Allah na wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Hii yatuletea kuonyesha kwamba hija ni jambo kubwa sana. Lakini ule ndio mji aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada ile inafanyika sehemu ambayo alizaliwa Mtume Muhammad. Sasa mji wa Maka, moja ya vitu vinavyoupa sharafu kubwa ni kwamba Qur'ani imeshukia mji ule, na Al-Kaaba tukufu iko pale, lakini pale ndipo alipozaliwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya matatu ukiunganisha pamoja unakuta kwamba safari hii ya kwenda kule ni safari ambayo ni kubwa sana. Watu wanatoka safari kwenda safari ndefu. Anaweza akaenda akatoka safari ndefu kwenda kuangalia Vasco da Gama kazaliwa wapi, Na sisi hatuendi kuangalia Mtume kazaliwa wapi, lakini hija inatufanya tuingie katika mji ambao kazaliwa Mtume Muhammad. Sio jambo dogo, ni kubwa, lakini inakupa fursa. Mara nyingi tu watu wakienda hija kule wanakwenda kutembelea Jabalu Nur, ambayo ni Jabalu Hira, mahala ambapo Qur'ani iliposhushwa. Kwa unaweza unakwenda kuona ayanan mahala ambapo Qur'ani imeshushwa pale. Kwa pia jambo kubwa hilo. Lakini moja ya safari unakwenda kwenye Jabalu Thaur, mahala ambapo ni kituo cha kwanza Mtume alichokaa siku tatu katika safari yake ya kutoka Maka kwenda Madina. Alikaa pale siku tatu. Katika Jabal Thaur unakwenda unaona kwa macho yako kwamba ni hapa. Vile kuona tu hizo historical sites inakusaidia kujenga taswira ya kiakili. Lakini unafikia mahala, ukifikia kule Madina, unafika mahala unakwenda kuona viwanja vya Arafa. Na pale kiwanja cha Arafa ni tafsiri nyingine ya hija. Kwa haji unapokwenda kule, pale kwenye viwanja vya Arafa ni mahala ambapo dua hujibiwa sana. Lakini alhasil haji katika mazingira yote dua inajibiwa sana. Lakini pale kwenye viwanja vya Arafa ni mahala ambapo inaleta tafsiri nyingine kabisa ya hija. Lakini unaona kuna ile eneo la Muhassir, ile sehemu ambapo ni kati ya Muzdalifa na Mina, mahala ambapo alididimia nani yule tembo yule, wale ashabul fil, msukosuko alianza kuonea pale, na pale ndipo alipoangamiziwa bila shaka, kabla hata hawajafika Al-Kaaba. Unapata fursa ya kujua mazingira hayo. Mahala Mina kule kuna sehemu inaitwa Aqaba, ile Aqabatul Ula, ule bai'a ya kwanza iliyofanyika baina ya Mtume na wale watu sita waliotengeneza Uislamu wa Madina, Ni fursa zote hizo unazozipata, lakini unapata pia kuona wapi alipita Nabii Ibrahim, wapi alifanya hivi na hivi na hivi, mahala alipompiga shetani mawe ni hapa. Sasa kama ingekuwa ni maeneo ya kihistoria, tungekuwa tunalipa hela nyingi sana kwenda kuangalia. Kwenda kuangalia tu kwamba hapa ndo Ibrahimu alisimama akajenga Al-Kaaba, makamu Ibrahim. Kwa watu kwa mambo ya kiserikali, mambo ya kisiasa na nini, kwenda tu kuona ile sehemu ni dili kubwa. Lakini wewe haji unakwenda hapo unachanganya kabisa na kutembelea vituo vitukufu kupita, unaweza kusema kupita mahala pengine popote. Lakini fursa ya mwisho ziko nyingi, lakini hatuwezi kuzungumza zote. Fursa ya mwisho ni ile nafasi ya kwamba kama sisi tutaswali hapa msikitini tunapata thawabu, tunapata malipo, tunapata ujira, tunapata utukufu. Lakini hayo matatu yote ukiswali katika msikiti wa Maka kama ulivyoswali hapa, bora tu eneo la haram, ni kwamba una malipo ya swala 100,000 ambazo ungeziswali huko, kwamba huku utapatia nafasi ipi ya kuswali swala 100,000 mabwana? Wewe ukiswali rakaa mbili kule, huku jamaa swali rakaa ngapi? 100,000. Sasa kupata fursa kuswali rakaa 100,000 ni mchezo, si jambo dogo. Kwa hiyo fursa nyingine ni kwamba haji anakwenda kupata jambo kubwa. Ajabu tu ni pale wako mahujaji wengine wanakwenda lakini haswali. Siku ya kwanza anaswali vizuri sana, akishazoea ajiona kama yuko maskani kwake, Atafuta watu wa kupiga story. Hapo sasa ndo mtihani unapoingia. Na Mwenyezi Mungu atujalie mazoea asiingie ndani ya nyoyo. Yakiingia ndani ya nyoyo, hapo Alkaaba utaona jambo ambalo pia ndogo tu halina maana. Huko tunapopataja pataja huko utaona hakuna maana yoyote. Pia utaingiza akili yako, utahoja. Sasa kuzunguka zunguka ndo maana yake nini? Kurusha rusha mawe eti tunapiga shetani maana kwa sababu ushazoea, ushajiona nayo mjuzi na haji anatakiwa kufika kule kama tunavyosema mara kwa mara, asitoe nafasi ya mazoea. Basi nimeona nichangie kidogo hivyo kama nilivyotakiwa na ndugu yangu hapa. Mwenyezi Mungu atubarikie wote na ajalie mliotusindikiza. Mwenyezi Mungu ajalie na siku moja zaidi ya siku mara moja na nyinyi muende hija. Ambaye hajakwenda hija, Mwenyezi Mungu aende hija. Katika mkusanyiko huu anaenda hija, basi Mwenyezi Mungu ajalie hija yake iwe ya mafanikio, iwe kama alivyokusudia. Allahumma rabb, Allahumma ghafir lana ma salafa min adh-dhunub wa asimna fima baqiya. Allahumma ghafir.